على الجميع وكتب البقاء على ذاته، ولو كان هناك البقاء لكان أولى بالبقاء سيد البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ولكن حقت كلمات ربنا فقال: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Unapata uzoefu mwingine kabisa. Na wanazuoni wanakuambia majini hawaonekani duniani. Kuna siku hizi kumekuja mada za watu kutafuta umaarufu, wamefika wallahi laqad dhahabu ila abad, wamekwenda mbali sana mpaka wanasema kwamba wana majini wamefuga, wana majini wanayamiliki, wana majini sijui wanayatuma, sijui wana majini yanafanyaje. Alimradi kuna vurugu sana ya watu kulazimisha umaarufu ama kukubalika. Lakini neno jini maana yake ni, yani hilo neno jini ni neno la Kiarabu, tafsiri yake kisichoonekana. Na Mwenyezi Mungu amelitumia ile neno ndani ya Qur'ani, minal jinnat wan nas. Annas maana yake ni watu wanaonekana, watu wanaozungumza. Iliyotokana na al-unus, yani kuzungumza. Jini maana yake haonekani. Ndio maana hata mtoto mdogo Mwenyezi Mungu anasema wa idhi antum ajinnatu fi butuni ummahatikum, na nyinyi mlipokuwa hamuonekani kwenye matumbo ya mama zenu. Neno jini linatumika kwamba hauonekani, na ndio maana hata Mtume sasa akasema asiyamu junna, yani saumu ni kinga, yani ni kizuizi kinachokuzuia usifanye hichi na ubakie huku. Jini maana yake ni kitu kuna kizuizi ya kuonekana kwake na sisi huku. Lakini kuna watu kwa kutafuta umaarufu lazima ama kutafuta sijui wateja, I don't know man. Yani mtu analazimisha kwamba yeye ana majini, yeye anawatuma, yeye anawamiliki, anawaona, anaongea nao. Sheikh, hao majini anaongea nao basi sio majini ambao Mungu amewazungumza. Majini hawaonekani. Majini wataonekana siku ya Kiyama, hata kaburini hawaonekani. Sehemu ya kwanza ya dunia haumuoni jini wala humuoni malaika. Sehemu ya pili ya malayani ya kaburini anayeonekana ni malaika tu. Sehemu ya tatu ya kufufuliwa ndio wanaonekana majini na malaika. Hizi ni principle, ni kanuni, ni sheria za Mungu alivyopanga kiulimwengu. Kuna ulimwengu wa dunia, kuna ulimwengu wa kaburi, ulimwengu wa kufufuliwa na kwenda peponi ama motoni. Haya maeneo yana sheria zake. Sheria ya duniani hamuoni malaika, humuoni malaika wala humuoni jini. Sheria kaburini unamuona malaika. Sheria ya baada ya hapo jini na malaika wanaonekana. Hii ndio ilmu shekhe. Hizi zingine ni porojo tu. Hizi zingine hazina mashiko. Na jini maana yake mtu asiyeonekana. Ndio maana ya jini. Yaani jini ni kama vile, yani kama kusema Adamu, wanadamu, maana yake ni watu waliopatikana kwa udongo. Kwa Kiebrania Adamu maana yake udongo. Kwa hiyo ukisikia mwanadamu maana yake ni mtoto wa udongo. Mtoto wa udongo, yani mtu anayetokana na udongo. Na ameumbwa kwa vitu viwili, al-unsuraini, innahu makhluq min unsuraini, qabdatu min turab wa nafakhatu min ar-ruh. Hiya tahtaju ila al-aghdhiya ila ma yakhruj min al-ard, wa amma qabdatuka ar-ruhaniyya falaysa ghidha'uha min 'alam al-arwah, inma ghidha'uha min 'alam ad-dunya, inma ghidha'uha min 'alam al-arwah. Binadamu ana mambo mawili. Mwanadamu ameumbwa na vitu viwili, ni udongo na roho ya Mungu aliyopuliziwa. Udongo unaimarika kwa vitu vinavyotokana na udongo. Sisi huu mwili wetu wote ni udongo. Ili uimarike, nguo tunazovaa zinatokana na vitu vinavyotoka kwenye ardhi. Chakula kinatoka kwenye ardhi. Sio maji yanatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo sisi huu udongo wetu unaimarishwa na udongo mwenzie.
Ama roho ambayo inatoka kwa Mungu yenyewe inaimarishwa na kulelewa na kutunzwa na mambo yanayotoka kwa Mungu ambayo ni mawaidha, Qur'ani, mafundisho ya dini. Kwa sababu sisi ni watu wawili, ni vitu viwili, ni udongo na roho. Udongo tunakula, roho tunamsikia Mungu anavyotaka tufanye nini, tuache nini, tufanyaje maneno. Kwa hiyo sisi tunaimarishwa na vitu viwili. Qabdatuka turabi, vitu vya kimwili vinatokana na udongo, vya kiroho vinatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika maumbile haya jini naye anaitwa jini kwa sababu ameumbwa kwa moto na ana principles zake, ana kanuni zake na haonekani, ndio maana ni jini. Na malaika pia wameumbwa kwa nur, wanaonekania kuanzia kaburini na kuendelea mbele. Lakini mijadala imekuja kuwa mingi na watu wamepata umaarufu, watu wanataka kuzozana, watu wanatafuta sijui watu waende wakayatafuta majini. Lakini maa bil maa, 100 kwa 100 jini haonekani kaburini wala haonekani duniani. Jini ataonekana kwenye mahshar yaumul qiyama. Hiyo ndio kanuni ya kidini. Mengine hayo tunawachia wengine, dini iko hapo. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja kwamba majini walisogea anaposoma Qur'an, Masjidul Jinni, kama unatoka Taifu unaingilia kwenye msikiti wa mtu mtukufu kule Al-Hajun, kuna sehemu inaitwa Al-Hajun, mita kadhaa kutoka msikiti wa Makka kuna msikiti kabisa unaitwa Masjidul Jinni. Mimi alhamdulillah nimeswali msikiti ule, nimeswali swala ya sunna, nimeswali sunna ilikuwa karibia na magharibi, nikawahi magharibi kwenda kusalia haram. Ukitoka kwenye msikiti huu hapo kuna interchange, kuna mabarabara yale yanayoingia mengi mengi makubwa sana. Ukivuka unaingia kwenye makaburi ya alipozikwa Bi Khadija binti Khuwailid. Al-Hajun inaitwa Jannatul Al-Ma'la, Maqbarat Al-Ma'la am Jannatul Ma'la Al-Hajun. Sasa kuna msikiti katika Mtume majini yalimsikia lakini hakuyaona. Na kuna riwaya inasemekana aliyafuatilia mpaka bondeni kule na Ibn Mas'ud akamfuata. Bado riwaya hiyo imejuzu imenini, lakini bado Mtume hakuyaona. Mtume hajaona jini, Mtume hajafanyaje. Wewe kutokea vichochoroni huko shoga yangu uje uone jini wapi na wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taban kwa mabwana, sasa hutuba yangu ilikuwa ni basharaf ama ilikuwa ni utangulizi wa kwa nini tunazungumzia kabri wa mafiha, lakini hasa tunataka tuwataje pamoja na kina Saad ibn Muadh kupata misukosuko ya kabri na wengine wote tutapata. Kuna watu aina isiyopungua 5 mpaka 8 ambao hawatoulizwa, sio kuadhibiwa. Kuna mambo mawili muelewe hapa, kuna adhabul qabr na kuna sualul munkar wan nakir.